Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa jina naitwa Nuru Suleiman Kakombe, ninaongea kwa niaba ya mwenyekiti wetu Bi Aisha Sururu. Naongea kuelezea uhalisia wa maulidi yetu mwaka huu. Maulidi yetu mwaka huu, wallahi mwitikio umekuwa mkubwa, na lengo kubwa la maulidi yetu kwanza ni kuitukuza dini yetu na kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile ni kuonyesha njia, kwa sababu mtume wetu ndio mwalimu wetu. Kwa nia ni kuunganisha Watanzania wa aina mbalimbali kwa kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumealika watu wa aina zote, wa rangi zote, wa makabila tofauti, kwamba mtume alitusisitiza umoja na Bibi Aisha anatuongoza katika umoja. Kwa hiyo lengo letu lilikuwa ni umoja na kuwaunganisha Waislamu wote Tanzania nzima na kukusanyika pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uchaguzi wetu kupita salama na kuiombea heri nchi yetu na kuendelea mbele na harakati zetu na viongozi wetu wapya ambaye ni Dr. John Magufuli na Dr. Hussein Mwinyi na viongozi wao wasaidizi kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu tukiwa katika hali ya usalama na amani. Na tumeona usalama na amani unapatikana iwapo watu watafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maulidi hasa ni kuongeza amani na kuiombea nchi yetu. Baada ya uchaguzi tujenge uchumi wa nchi yetu. Na nawaambia mama ambao wako mtaani, maulidi ni kitu chema sana kutuunganisha sisi wakina mama, kwa sababu maulidi inatoa fursa, tunaelezana habari za kiuchumi, wanawake kuondokana na hali duni za kimaisha, kusoma, na tunaunganishana. Tukishakuwa na vikundi mbalimbali vya kina mama kwa kupitia Bi Aisha, tunawezesha mitaji ambayo kina mama wanafanya shughuli ndogo ndogo na kuinua hali zao za kimaisha. Ndio dhumuni hasa la maulidi pamoja na mengine hayo yote. Nashukuru sana kwa niaba ya taasisi yetu na kwa wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wetu Bi Aisha Sururu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri, mwakani tuonane na tuweze kufanya maulidi yetu kwa salama salimini. Nashukuru sana.